Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Wa idha massahu sharru, mwanadamu huyo anapofikwa na mitihani, akifikwa na shari, kana yausa, anakuwa ni mkata tamaa. Aiwa idha asabatuhu shadaidu, akifikwa na shida mbalimbali, walmasaibu, akifikwa na misiba mbalimbali, asbaha yaisan qanita, anakuwa mwenye kukata tamaa, min rahmatillah, anaona kwamba Mungu hatomrehemu tena. Wal ayatu, na aya hii anatuambia shekhe, tamthilun litughuyani linsani, huu ni mfano wa ile jeuri aliyonayo mwanadamu. Fa in asabatuhu ni'matu batara wa takabbara, akipata neema hufanya batara, akafanya kibri, akajifanya yeye ndiyo yeye. Wa in asabatuhu ashiddatu aisa wa qanata, anakata tamaa. Imekuja katika Suratul Maariji sifa za wakorofi kama hawa, anasema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Akawavua watu maalum huwa hawana sifa hizi za kutokushukuru neema ya Allah wanapopata neema, au kutokuwa na subra wanapofikwa na mitihani. Akasema illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun, wale wanaoishi na swala huwa hawawi na tabia hizi. Ndiyo ajaban li amri lmuumini. Mtume anasema mambo ya waumini ni mambo ya ajabu. Kwa nini? Wakifikwa na kheri waumini hushukuru, kumshukuru mneemeshaji wao, lakini wakifikwa na mitihani husubiri. Haya anayasema Bwana Mtume hayawezi kupatikana isipokuwa kwa mtu aliyo na sifa ya imani. Tayib, aya zinaendelea. Subhanahu wa ta'ala anamuagiza mtume wake, anamwambia kul, sema Muhammad, kullun, kila mmoja katika viumbe wa Allah, yaamalu, hufanya anayoyafanya, ala shakilatihi, lugha nyepesi kutokana na imani aliyonayo. Kila mmoja analolifanya analifanya kutokana na imani aliyonayo. Farabbukum, basi Mola wenu mtukufu subhana, a'lamu, yeye ndiyo anayefahamu, biman huwa ahada sabila, Yeye anamjua nani aliyosimama katika njia ya haki na ya sawasawa, anamjua yeye. Munaweza mukachanganyika mahala pamoja, mkaonana kama sote tuko itikafu, mkaonana kama sote tuko ijitimai, mkaonana kama sote tuko darasani, lakini Allah mtukufu anasema kullun, kila mmoja katika mkutano huo, yaamalu ala shakilatihi, amekuja hapo akiwa anaongozwa na ile imani aliyonayo. Hapo yeye ataondoka na malipo ya ile imani aliyokuja nayo. Yaamalu ala shakilatihi farabbukum, Mola wenu peke yake, aalamu, yeye ndio anayewajua vizuri, biman huwa ahada sabila, nani aliyo katika njia ya hidaya, nani aliyoongoka. Sisi twaweza tukakusanyika, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo mpembuzi yakinifu. Tumefahamiana? Tayib, ay kullu wahidin, kila mmoja anatangaza Allah yaamalu ala nahajihi wa tariqatihi, matendo yake anayoyafanya anayafanya kwa nahaji na njia yake. Huyu ni mtu wa nini? Ukimuona anafanya jambo fulani, kama huyu ni mtu wa dunia, hata ukimuona anatoa mifuko ya saruji, yaamalu ala shakilatihi. Usifikiri hapo anapotoa mifuko ya saruji katika jengo la msikiti ukamdhani kwamba hapo yeye ni mtu wa Mungu. Yeye yaamalu ala shakilatihi, mifuko yake hiyo anatoa kwa sababu ana malengo yake, na ili analithibitisha Allah, farabbukum a'lamu, yeye ndiyo anayefahamu, biman huwa ahada sabila, nani aliyo katika njia ya sawasawa. Sio watu wote ukawaona wanatia mchanga katika kaburi ukafikiri wote wanayemzika pale wanamzika kwa kumpenda. Wengine anachukua mapauro kwa kumkomoa. Si ulikuwa ukijifanya mjanja we? Hilo ushafahamu eh? Naam, huwa rabbu samawati wal ardi a'lam biman huwa ahada sabila. Tayib, haya maelezo anatueleza Mwenyezi Mungu, kullu wahidin ya'malu ala nahjihi wa tariqatihi fil huda, katika uongofu wa dhalali. Fa in kanat nafsul insani, ikiwa nafsi ya mwanadamu mushrikatan, ni nafsi inayong'ara kwa imani, kwa taa, swafiatan, iliyo safi, iliyo na ikhlasi, sadarat anhu af'alun karimatun fadila, mtu akiwa hivyo na matendo yake yatakuwa yakitoka matendo mema. Mtu akiwa moyo wake safi, ni mtu wa taa, ni mtu wa ikhlasi, basi hata matendo yake atakayokuwa akiyafanya yatakuwa matendo mazuri. Shekhe anatuelekeza katika tafsiri ya aya, fa in kanati nafsul insan mushrikatan swafiyatan sadarat anhu, patazalikana kutokana na mtu mwenye nafsi hiyo af'alun karimatun fadila, huwa yanatoka matendo mazuri. Ukiona mtu anafanya matendo mazuri, elewa nafsi yake kwanza ndiyo mzuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuliweka wazi hili lifahamike, anasema fil jasadi, katika mwili wa mwanadamu, mudghatun, kiko kipande cha nyama, idha salahat, kipande hichi kikiwa chema, Kikiwa kizuri, kikiwa kiko sawa, alafu salahal jasadu kullu, mwili wote unakuwa mwema, unakuwa umetengenea. Maneno yake mtu huyu yanakuwa mazuri, matendo yake mtu huyu yanakuwa mazuri, vikazi vyake mtu huyu vinakuwa vya baraza nzuri. Haendi mahala pasipokuwa mahala pa heshima, kwa sababu moyo wake ni moyo ulio safi. Lakini akasema wa idha fasadat, kama kinyama hicho kibovu, fasada aljasadu kullu, na mwili wa mtu wote unakuwa siwo. Kumpiga mtu kwake si tatizo, kumuona anatukana kwake si shida, kuongeza sifuri kwake si tabu, kuwadhulumu watu haki zao haina shida kwake yeye. Hata kama utamuona huku nje amevaa kanzu iliyompendeza, amevaa suti iliyompendeza, madamu moyo wake huko chini huko mbovu, basi atadhihiri tu matendo yake. Unafika mahala watu wanasema fulani kafanya hivi, humdhanii hivyo. Kwa ile sura ya nje unasema humdhanii hivyo, lakini ndivyo alivyo. Kwa nini? Kul kullun ya'malu ala shakilatihi fa in kanat nafsul insan mushrikatan safiyatan sadarat anhu af'alun karimatun fadila wa in kanat nafsuhu fajira, ikiwa nafsi ya mtu ni mbaya kafira, sadarat anhu af'alun sayyi'a, kutokana na nafsi hiyo vinazalika vitendo viovu, sharia sharira, vitendo vibaya vya shari. Farabbukum, ni Mola wenu peke yake, a'lamu, yeye dhu ilmin biman huwa ahda sabila, yeye ndio anamjua nani aliyoshika njia ya hidaya, nani anayechangia kwa ajili ya Allah, nani anayekwenda katika ijtimai kwa ajili ya Allah, nani anayekwenda darasani kwa ajili ya Allah. Kila mmoja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamfahamu na malengo yake. Ay rabbukum a'lamu biman ihtada ila tariqi sawabi wa biman dhalla anhu wa sayajzi kulla amilin biamalihi. Kwa ufupi ifahamike, lolote utakalolifanya elewa kuna siku ya malipo, utakuja kulipwa hilo ulilolifanya. Kama umefanya kheri, kheri yako utaikuta kwa Allah. Kama umefanya shari, kadhalika utaikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hutodhulumiwa chochote. Imekuja katika surati Hud, Allah mtukufu anamuambia mtume wake, wa kulli ladhina la yu'minuna, tangaza Muhammad, uambie wale waliokuwa hawana imani, makafiri, washirikina, wanafiki, waambie nini? I'malu ala makanatikum, fanyeni mnayoyafanya katika nafsi zenu, katika nafasi zenu. Aliyo katika neema acha afanye anavyotaka. Inna amilun, na sisi Waislamu tunafanya amali zetu kwa miongozo ya mtume wetu na kitabu chetu. Wantadhiru, subirini tu malipo. Inna, hakika yetu sisi muntadhirun, na sisi tunasubiri. Wajaaka fi hadhihi alhaqu wa mau'idhatun wa dhikra lilmu'minin. Allah anasema kwa maneno haya, kwa muongozo huu Muislamu, elewa umejiliwa na ukweli. Haya maneno ya Mungu ni haki. Wajaaka, umejiliwa Muislamu, fi hadhihi, katika maelezo ya aya hizi, alhaqu, umejiliwa na ukweli kutoka kwa Allah, wa mau'idhatun, Na yamekujilia mawaidha kutoka kwa Allah, wa dhikra, na umekuja ukumbusho kutoka kwa Allah. Lakini alhaqu wa mauidhatun wa dhikra liman lilmu'minina, kwa wale tu watakaoamini hii Qur'ani kuwa ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wao wamejiliwa na haki, wamejiliwa na mawaidha, wamejiliwa na dhikra. Tayib, aya inayofuata wanawazuoni wanatuambia sababu nuzuli yake. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema qalat quraishun lilyahudi, walisema Makuraishi kuambia Mayahudi, utuna shay'an, tupeni suala ambalo munaliona gumu, nasalu anhu hadha rajula, ili tukamuulize suala hilo huyu Muhammad anayejidai kuwa ni mtume, kwa sababu sisi tunaamini nyinyi ni katika watu muliovipewa vitabu zamani, na kwa maana hiyo ni wataalamu kuliko sisi, kwa hivyo tupeni suala. Faqalu, Mayahudi wakasema kuambia mushrikul arabi, saluhu ani ruhi, muulizeni Muhammadi kuhusu roho. Akiwajibu kwa uhakika wa roho kwamba roho ni kitu fulani, Muhammadi ni muongo. Lakini akisema roho, hili ni suala linamuhusu Allah, ndiyo mwenye ilmu nayo, basi Muhammadi atakuwa mkweli. Suala hili halijibiki. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasimulia suala aliloulizwa mtume wake, wayasalunaka, wanakuuliza Muhammadi, ani ruhi, kuhusu roho. Qul, sema Muhammad, jawabu la roho, arruhu min amri rabbi, roho ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejifadhilisha nayo kwa ilmu ya kuyajua, anajua yeye peke yake. Hili ndiyo jawabu lake. Kule kusema mimi sijui ndiyo jawabu sahihi kuhusiana na roho. Sasa katika suala neno roho, wanawazuoni hapa wametofautiana, ziko kauli tatu. Kauli ya kwanza, maana ya roho hapa waliuliza kuhusu Qur'ani. Wanawazuoni wanazungumza roho hapa ni Qur'ani, wa huwa almunasibu lima taqaddamahu, linakwenda sambamba na yale yaliyokwisha kutangulia katika kauli wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma walima ba'dahu, lakini vile vile inakwenda sambamba na kauli itakayokuja wala inshi'ina, kama tutataka, lanadhhabanna billadhi auhaina ilaika, tunaweza tukakunyang'anya Qur'ani yetu ukaamka mweupe huna kitu. Kwa hivyo neno roho vile vile baadhi ya wanawazuoni hapa wanaitafsiri kuwa ni Qur'ani, lakini wanawazuoni wengine wanasema ili suala walikuwa wanakusudia Jibril, kwa sababu Jibril na yeye katika majina yake anaitwa Ar-Ruh. Imekuja katika Qur'ani, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika. Kwa hivyo ar-ruhu anakusudiwa ni Jibril alayhi salam, lakini iko ar-ruhu alladhi yahya bihi badanul insan, na ile roho ambayo mwili wa mwanadamu unakuwa hai ikiwemo ndani yake. Na hiyo jamhuri ya wanawazuoni ndiyo wanayosema ilichokusudiwa hapa.
Lakini hata Qur'ani inaitwa roho kwa sababu mtu aliyokuwa hana Qur'ani, haishi na Qur'ani, hana uhai. Sawa, eh? Hana uhai. Lakini hata surati Yasin inathibitisha kwamba anapewa Qur'ani Nabii Muhammad, litundhira man kana hayyan, tunakupa Qur'ani ukawahofishe wale walio hai, wayahiqa alqawlu ala alkafirin, kwa maana makafiri pamoja na kwamba wanatembea lakini hawana uhai ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaukusudia ndiyo uhai.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.